Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na mrembo, na leo ndo mara yake ya kwanza kuwa pia katika screen za kamera zetu za Ga Power. Subscribe, like na comment, tutakuwa umeua. Huyu hapa ni Mwamba The King, pamoja behind the camera niko na Kivuruge. Inakuaje?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Freshi tu.
Umependeza au sio?
Asante. Unyama.
Harakati zinasemaje?
Poa tu.
Ya, labda kwa mashabiki wa Ga Power ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Jina langu kabisa, jina langu.
Ndio.
Watu wanajua huko ni Mary Piskali hapo.
Oh, Mary Piskali. Na watu ambao wanajua nyumbani ambao umekupa na wazazi wako inaitwaje?
Mama na baba. Mmoja anatoka Shindelenge, mwingine Lungwe ya Mimu.
Jina lako ambao sasa wazazi walikupa ile halali kabisa kabla ya Mary Piskali ni jina gani?
Mosi Lungwe.
Sawa, vipi lakini harakati zingine zinasemaje?
Siko poa tu.
Nyumbani wazima au sio?
Wazima. Mnyama.
Mary Piskali.
Yeah.
Hivi Mary Piskali ni mtu aina gani?
Yaani Mary Piskali. Sijui hata nikwambieje kwa sababu niliweka jina kujua mimi mwenyewe Piskali tu. Yaani tusifanye mambo mengi. Mimi mwenyewe nimeua tu, kila mtu akiniona unyama mwingi. Yaani hapa kuna kusema eti amejipakisha jina sijui na hivi. Yaani anajua mimi jina lake kabisa kamilifu ni Mary Piskali. Mimi mwenyewe Pisi.
Okay. Wewe mwenyewe Pisi au sio? Kwa wengine hapo madada sana hawezi akaingia.
Unyama.
Mary kwanza amefunika kama Piskali.
Kwa dada sana.
Yani wale wanawake mapiskali warembo pamoja na wewe, yani wewe umewafunika yani.
Hapana. Kuna wengine sikuwafunika kabisa. Yaani kuna wengine wananizidi, yani wananizidi tena, tena mbali sana. Mimi kwangu najiamini mimi ni Piskali, lakini kuna wengine hawaniamini na hawajui Piskali wangu.
Au sio? Na ulijuaje kama Mary ni Piskali kwanza?
Nijuaje kama mimi ni Piskali? Muonekano tu ulivyo.
Muonekano tu. Labda mwenyewe ndio umeona au kuna baadhi ya watu walikuwa kwambia, ah, Mary, kwa nini usijiite Piskali?
Wapo. Walikuwa wananiambia kwa sababu gani sijiiti Piskali, mwenyewe Piskali. Mtoto yani ni basi tu yani
Au sio? Mtoto wa mtaani, mtoto mrembo, mtoto kaumbwa.
yani mtoto kaumbwa, yani katulia yani.
Au sio?
Unyama.
Tungetamani kujua Mary Piskali kwa sasa hivi labda ni Mary aliishia kidato cha ngapi au hakuwahi kusoma?
Vya kusoma sikuwahi kusoma. Yani vya masomo vile nilishinda ghafla tu. Yani hata masomo hakuja hata kichwani mwangu.
Okay.
Sitakagi mambo ya masomo.
Kwa nini utakagi sana? Kwa sababu unajua mapiskali wengi ni wale ambao wamepita shule na kusoma. Je, kwa nini Mary hakusoma? Na kipi ambacho labda kilimtatiza Mary aspendi shule sana?
Yani kitu kilinituma mimi nikasha masomo kabisa.
Ndio.
Yani nilichanganyikiwa na mapenzi, yani mapenzi yalinichanganya sana, nikaachana vitu vya masomo, yani nilikuwa vilikuwa vinanisumbua tu.
Sana. Au sio? Kwanza tuingie hapo kwenye mapenzi au tuseme kwamba kwenye mahusiano ya Mary Piskali. Hivi Mary Piskali ni ashaye kupita na watu wangapi ambao walimchanganya kwenye mapenzi ambao hawezi akawasahau kwenye maisha yake, ambao labda ilikuwa ni chanzo kuharibu wewe usisome?
Hao wanaume. Sio wanaume wengi. Ni mmoja tu alinichanganya mpaka nikafikiaga mimi masomo nikaisha.
Au sio? Kwa huyo mwanaume labda tuseme naye ana wazifa zake au naye ni mtu wa mabrand fulani, kwa kipindi hicho alikuwa kawaida au vipi?
Alikuwa ni kawaida tu, msanii wa kudansa nini.
Au sio?
Unyama.
Kwa majina sasa hivi labda tungetamani kujua ambaye alisababisha Mary mpaka feelings za shuleni zikaisha, mpaka akufikiriaga hata kugusa daftari tena. Labda ni nani huyo? Maana ni kidume ambaye alikuteka hisia zako na kukufanya wewe ubongo wa akili usifikirie tena shule.
Ni Antoine.
Ni Antoine. Au sio?
Agora, si unamjua? Huyo huyo.
Jamaa fulani ambaye yuko USA.
Sasa hivi yupo Marekani huko.
Ndio kijana ambaye alikuteka.
Sana, yani sana, hakuna kulala.
Au sio? Na mapenzi yenu alifikia wapi mpaka kufikia saa hizi hapa?
Alifika mwisho tu, yanafikaga mwisho na basi vimeisha, yani tulifikaga mwisho tu sie naye, yani vitu vingi vingi. Nikaamua tuishi zetu, kila mtu ajikataa yani.
Yaani kila mtu ajikatae. Je, labda mapenzi yenu yalifikia hadi kuoana au vipi, au ilikuwa tu labda vile mlichezeana tu mitaani like boyfriend and girlfriend?
Tulifika kuoana. Tulioana kabisa tukakaa.
Je, maisha yenu ya ndoa ilikuwaje kwanza kwa watu ambao ulikuwa mnapendana? Kwa sababu ni mtu ambaye ulimpa moyo wako na ni mtu ambaye labda tuseme kwamba ilifikia kikomo tutafika huko, lakini mapenzi yenu kwanza ilikuwaje kwa watu ambao wanapendana zaidi? Kwa sababu ni mtu ambaye alituma hadi usipendi shule ukapenda mapenzi sana.
Alinipenda sana na mimi nilimpenda sana. Yaani watu wakikuja kutuongelea ni sasa na bure, yani hatuelewi vya kwao. Yaani nakuwa tu nasa ni kutuchanganya. Hata mzazi wangu akiniambia ni sielewi chochote.
Okay.
Yani nilikuwa namkubali sana. Yani hata wewe ukuje kuniambia hapo ndakuwa vinaingia hapo vinapitia huko.
Au sio?
Hata naye pia alikuwa hivyo hivyo akimwambia na wazazi wake hakuna kuelewa. Na mpaka tukafika kuoana.
Mkafika kwa Je, mlibahatika kutoka na kupata watoto wangapi?
Nilibebaga mimba ikaharibika. Bahati mbaya akatoka kwenda Marekani nikabaki zangu hivyo.
Au sio? Kwa hiyo chanzo cha nyinyi wawili kuachana ni ile alivyotoka kwenda Marekani, au kuna sababu ambao labda alitoka na chuki fulani ya kusema kwamba hata nikienda huko siwezi nikamkumbuka tena mke wangu?
Yeye alitoka kwenda Marekani tulikuwa vizuri. Nikakuja nyumbani kwetu nikakaa. Yaani nikitoka tu kidogo. Na tena nazunguka tu panda kwa jirani. Ishafika tayari kule sijui mtu wako kutembea sana sijui na hivi na hivyo kwanza chukulia hayo mambo. Nikamwona anaanza yani vitu wenyewe sio vya msingi, anaanza kuamua vitu wenyewe sivielewi acha.
Hamna sawa. Yaani mapaparazi walikuwa wanamchanganya na kumpa umbea ambao usiokuwa kamilifu, lakini ili wakuharibie wewe.
Yani maneno ilikuwa ishakuwa yani nyingi sana. Nikamwacha tu, yani kama ushakuwa ni hivyo. Tujikatane kila mtu akue na maisha yake basi. Maana kama ushaanza nichanganya hata mimi mwenyewe.
Maamuzi wewe ndio uliyatoa au yeye ndo aliyatoa pia?
Tuliachana tu. Nishakuwa busy na maisha yangu, nishakuwa busy na maisha yake.
Ndio.
Yaani hakuna tena tukae tunajuliana hali sijui na hivi sijui na hivi, vilikuwa vishaisha bwana.
Sawa, tungetamani kujua yani mawasiliano yenu yalivyokata. Je, wewe ndio umekata mawasiliano kwa sababu alikuwa anapewa umbea mwingi ambao ulikuwa unamfanya yeye mwenyewe anaamini wale watu, au ni vile yeye mwenyewe kuona ule umbea ambao ulikuwa unamfikia sana na kusema mke wako anatembea sana nini, shanza kuwa hivi na hivi, labda ndo akasema kwamba mimi kuanzia leo Mary basi mawasiliano tukate, au vipi? Kati ya wewe na yeye nani ndo alikata hayo mawasiliano?
Mimi hapo yani siwezi kukumbuka kwa sababu sijui tena, yani sijui nani anaweza kumwambia mwenzake viishi. Mimi kwa sidhani kama tuliambianaga viishi. Kila mtu alikataga tu kupiga simu yake, kumtumia mtu SMS, yani ni kutumia SMS yangu hakuna, yani akitumia SMS hakuna. Tukaishi hivyo, yani hakuna kutumiana, hakuna kuja hata hali hakuna. Nikaona mtu kila mtu basi akae na maisha yake. Na ndio niingia zangu maisha yangu na akakaa na maisha yake mpaka leo.
Kwa wahenga wakisema kwamba kitu kikipenda sana mwishowe unakichukia na kukisahau, na kitu kikichukia sana mwishowe unakuja kukipenda kupitiliza. Je, unahisi huo msemo ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli tena, yani tena ni kweli, yani sijui hata nikwambiaje.
Yani yamekufika au sio?
Amenifika.
Pia tuna taarifa zingine, Mary kama Mary alifanya kutoka kule kwa mume wake ambaye ni Agora. Kweli uliishi maisha yako kama Piskali na photoshooter sana, uliingia katika hivyo vitu. Kwanza ni nani ambaye alikushawishi mpaka ukawa role model ama photoshooter ambao labda mlikuwa mkipiga picha nzuri za location na tukikuona kwenye mitandao ya kijamii Mary?
Hakuna, akili zangu tu zilinituma niende kushika vile nini nikuwe mambo kama na, lakini sio mtu yote aliyenishawishi niende kwenye vitu vya hivyo.
Au sio? Labda sababu ilikuwa ni kumkomoa mume wako labda.
Sasa kumkomoa. Niliona tu acha nikasi maisha yangu. Acha nijipangie vya kwangu. Ndio niliamuaga tu nikakuwa zangu wa foto.
Au sio? Kama Piskali, kama Piskali.
Yeah.
Mtu ambaye anameremeta sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo tumemleta Gapa, ndo huyo hapa Mary Piskali. Okay. Kuna picha baadhi ambao photoshoot ambazo ziliwahi kuvuma location fulani zikaja kwa wiki mpaka zikakuja kuwa trending kwa mwezi pia. Ni picha ambayo ulishika picha fulani na Badman. Alafu wewe ulikuwa kifua wazi, alafu ukawa na kificha kifua, Badman ndo alikuwa kama vile anakuficha kile kifua. Ulifikiria vipi kutoa picha kama ile na lengo ilikuwa ile picha ifike kwenye mitandao ya kijamii kwenye ustawi gani?
Yaani ile picha sijui hata niwaambieje jamani. Ile picha nilishikaga tu kwa akili zangu mimi mwenyewe. Hakuna mwenye aliniambiaga nishike au nani. Akili zangu mwenyewe zinipelekaga tu nikashika vile.
Kwa hiyo ulifikiria kushika vile au labda ni mwanaume ndo alikushawishi kufanya vile au?
Yaani nishikaga tu yani mimi hakuna kujielewa. Yaani nashika tu kama picha ya kawaida, mimi nafikiria picha ya kawaida, sijui kesho itakuja kuniaibisha. Nikashika tu zangu kawaida. Sina nadhani ni picha tu ya kawaida.
Au sio?
Unyama kwa sababu yeye alinitaga pale ananiambiaga so picha ya hivyo. Jeje mwenyewe alinitaga pale akaniambia ni picha kawaida tu. Na mimi nikafikiri picha kawaida. Mimi nikaona tu picha kawaida. Na ndio nilishikaga tu vile.
Au sio? Comment za watu zikasema kwamba na zikawa zinadai labda pengine ulikuwa na kilevi chote ambacho kilikuchanganya mpaka ukafikia hatua fulani ya kufanya kitu kama vile, au vipi?
Nilikuwa nipo vizuri, wala sikukuga silewi wala nini. Nilikuwa nipo yani poa kama hivi tu nilivyo hapa. Niliamuaga tu nikashika.
Je, labda kwa muonekano ule na photograph na pamoja na ule kijana ambao mlishika naye, je, walishuhudia kuona kifua kweli au ulikuwa mmekificha kwa mbele afu ukaacha mgongo wazi?
Foto nani ule kushika alionaga tu. Aliona kabisa.
Au sio? Kwa Piskali haogopi mpaka hata mwili wake akiweka wazi anasema kwamba nitapendwa tu.
Utapendwa.
Au sio? Okay. Kuna taarifa zingine ambazo tulizipata kwa Mary Piskali kuwa alipata uchumba wa pili na akaolewa pia. Je, mpaka sasa hivi ilifikia wapi kwa mume wake yule wa pili?
Tupo sawa.
Kwa sawa.
Yeah.
Lakini right now uko nyumbani na yeye yuko kwao, kwa nini?
Kwa sasa hivi na yupo Marekani.
Naenda Marekani.
Yupo Marekani.
Au sio? Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba Mary Piskali ni mtu ambaye amebahatika sana kuolewa na wanaume zake ambao wanakuwa na safari ya kwenda Marekani, na hivi karibuni tu tukafikiri kwamba labda aliisha na yupo nyumbani, kumbe yupo Marekani pia kama alivyokuwa Agora. Au sio? Je, uamini kama nani anaweza kukutendea kama vile alivyokutendea mume wako awali?
Vyote vinatokea, siwezi kuambia naweza ni ikawa hivyo, lakini vyote vinatokea. Na akikuwa kama yule, ya unyama tu.
Au sio?
Mimi sina shida na mtu yoyote yule.
Au sio?
Yeye akinivuruga na mimi namvuruga.
Lakini sasa hivi uamini. Uamini kama anaweza katokea kama yale ya zamani.
Kwa sasa hivi bado siamini hivyo.
Au sio? Labda akija kukuvuruga na wewe utamvuruga.
Ubaya ubwela.
Ubaya bwela. Na kitu kingine ambacho kipo hapa ni Mary ni mtu ambaye anajihusisha sana kwenye mitandao ya kijamii pia na kwenye magroups haya ya madada wa kempu, mapiskali. Inakuwaje na inatokana kwa nini Mary kuingia kwenye vikundi kama hivyo? Na ingawa ni mke kuolewa.
Asa unajua kwanza hivyo vyenyewe hapo miayusho tu.
Ndio.
Kwa sababu mume wangu Marekani mwenyewe sana ananiambia toka toka. Havina maana.
Labda tungetamani kujua kwa sababu tunamwona mtoto hapa, labda ni wa kwako au nani?
Huyo hapa mtoto wa Chami Deko huyo.
Au sio? Mtoto wa Chami, Mrs. D. Au sio?
Unyama.
Kwa labda watu ambao wangefahamu wewe na Chamideko kuna mahusiano gani hapa?
Sister yangu yule namkubali tena sana, sio kidogo, sio yule.
Au sio? Kwa tuseme kwamba yani sister yako Chemi pamoja na Shazi brother yako Mr. Amapiano. Kwa mmebarikiwa sana kuwa na nyota za uvutiaji na pia mnapenda sanaa sana.
Ni kweli.
Au sio? Hicho kipaji mlikifuata kwa nani?
Babangu mwenyewe anakuwa zake hivyo hivyo. Mama anakuwa ni wa kanisani kila siku. Mimi sijui hata kama tulifuata yaani kwa nani kwanza sijui.
Au sio?
Sisi tunaendaenda tu. Yeah.
Labda ukizungumzia babako ni wa hivyo hivyo unataka kumaanisha nini?
Zake anakuwa zake endagi kanisani, endagi wapi? Anakuwa zake tu na kuchili nyumbani, anapata yake maisha huko anaenda. Lakini mama zake anakuwa zake kanisani nini?
Na kwa nini baba awe hivyo hivyo na usijua kwamba activity ya babako ni ipi, lakini mbona umejua mama anaendaga kanisani? Kwa nini usijue baba kama anakuaga hivyo hivyo na sababu zipi?
Mimi sijui vya kwake.
Au kuna kitu kingine ambacho unatuficha, labda ukisema kwamba mmefuata nyayo za baba kwa mfano?
Kitu gani?
Labda wewe ulisema hujui mmeiga kipaji kwa nani? Maana mama ni wa kanisani, lakini babako ni wa hivyo hivyo, anachili nyumbani au anatembea zake vipi anarudi nyumbani. Lakini sasa nyinyi watoto sasa hivi ni mastar, masuperstar, mnajulikana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania pia na United States of America na Maulaya pia.
Yaani mimi sijui nikwambiaje. Trendi kwetu huku mimi sikuwa naelewa. Kama nimepata kipaji cha Shazi sijui wala cha Chami. Ndio hivyo tu.
Au sio? Kuachana upiskali, labda je, kuimba unaweza?
Kuimba? Hapana. Kwanza sipendagi mambo ya kuimba imba.
Unapenda kuimba kwa nini?
Sitekagi tu.
Kwa hiyo unabaki tu na brand zako za mtaani labda kama Piskali vipi vitu kama hivyo.
Yani wakiniona mtaani, kumbe yule dada nyuma ile piskali, ule naonaga mtandaoni sana hivyo tu basi.
Au sio? Kwanza sifa ya upiskali ni sifa gani kwa Mary, au tuseme Mary ana faida zipi za kupata upiskali wake? Labda faida gani ambazo waga anaziingiza?
Naingizaga hela. Kwa piskali wangu tu basi naingizaga zangu hela, maisha yanaenda.
Ndio. Hela inakujaje kwa mfano, kwa sababu tunajua kwamba mapiskali wanapitia njia nyingi. Je, kwa Mary Piskali inapitia wapi mpaka anapata hela yake?
Wanikubali tu. Wakiniona muonekano nini, sister nimekubali sana. Unakuta mtu yupo Marekani, tunaongea tunaongea, mwisho ananitumia hela zangu, maisha yanaenda.
Au sio?
Unikubali tu.
Kukubali tu.
Yeah.
Au Mary tuseme kwa namna moja au nyingine ni kama wale wanawake ambao labda tuseme ni mapiskali ambao wana mahusiano ya mbali na watu wa United States of America, labda ndio sababu inafikia kitu kama hicho kuingiza pesa.
Mambo ya kawaida tu hayo.
Mambo ya kawaida. Hivi kwa mfano wakikwambia kwamba Mary Piskali pasina maokoto pasina mavazi nitabaki kuwa Piskali. Je, unaweza kuamini huo msemo? Kwa sababu Piskali huonekana kwa muonekano pia na maokoto.
Vyote.
Nauliza swali, najua kuna yule ambaye ni Piskali bila keshimani hawezi kaonekana Piskali, bila muonekano hawezi onekana Piskali, si ndio? Alafu kuna mtu ambaye anasema bila hela, bila muonekano, bila mavazi ninabaki kuwa tu Piskali, ambaye amezungumza neno kama hilo.
Yaani mimi nitamwambia hivi, siwezi kuwa piskali kwa sababu hela au mavazi. Hata niwe nimevaa kichizichizi, nikipita mtaani piskali tu.
Au sio? Kwa umeendana na huyo dada ambavyo alisema kitu kama hicho.
Ni kweli, ni kweli. Mimi sizifuatilia mambo yote, sijui dada avagi, sijui dada kwa na hela na najitaga piskali. Kuna wengine wananikubali hapa na Kongo sivali wala nini wala hela sina.
Au sio?
Lakini huko mtaani nikipita huko kila mtu ananikubali.
Ila mapiskeli wengi wa kampi, yaani tuseme mapiskeli wengi wa kambi ni watu ambao wanazingatia muonekano na maokoto pia. Wanakwambia bila kuvaa, bila kuzingatia maokoto, wewe sio piskali.
Bila kuzingatia makoto.
Bila kuzingatia muonekano, wewe sio piskali.
Hivi ninaweza nikamwambia hivyo ni vya kwao. Kuna wengine hawapendwi lakini wanataka kujiweka, wanavaga sana nini, sijui wana hela lakini yani hawana cha maana. Yani wanakaa tu wanavaa, wanapendeza, sijui ana hela lakini ni bure tu.
Au sio? Basi neno la mwisho la kushia na mashabiki wa Ga Power ambao wanatufuatilia online hii hapa, na mashabiki ambao wanamjua Mary Piskali na ambao wanakufagilia pia ambapo wako United States of America na huku kwetu pia.
Mimi naweza nikamwambia hivi, waendelee kunisupport, waendelee kunikubali. Sina hela, sina nini, nipo kama sipo. Sina msanii, sina sijui photoshoot, sijui nipo tu kama sipo. Waendelee kunikubali, waendelee yani sijui hata niwaambiaje.
Au sio?
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. This is Ga Power TV. Tulikuwa na mrembo Mary Piskali. Yes, naamini kwamba umeenjoy exclusive interview kwa wale wote ambao walikuwa online pamoja na sisi. I'm the King OG, behind the camera niko na Chance Kivuruke kama key. Nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.